Jambo hilo kiasi cha muda huo, kisha akimaliza ida yake ataendelea na maisha yake kama kawaida. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalama, falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Tusema tumeona talaka moja au talaka rejea, matumizi hutolewa kama kawaida mpaka talaka ya tatu ndiyo hakuna matumizi. Sasa je, kama mwanamke ameachwa kwa sababu mume ameshindwa kumhudumia na ni talaka rejea, matumizi hapo yatakuwaje? Na huyu kaachwa kwa sababu ya kushindwa kutoa matumizi. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na atoe yule mwenye ukunjufu kwa kiasi cha ukunjufu wake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imefanywa finyu riziki yake basi na atoe kwa kile kiasi ambayo Allah tabaraka wa taala amempa. Kwa nini? Kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kiasi alichopewa au kiasi kilichopewa hiyo nafsi. Kutoa kwa kile kiasi ambacho wewe umekiweza. Unasema siwezi kabisa, wewe wala nini? Sasa hicho unachokula basi mtangulize huyo mke kwanza, au hapo unapokula gawa tonge moja lako lako lingine la mke, moja lako moja la mke, hivyo hivyo mpelekee. Ndio kiasi alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamu? Kwa hiyo lazima utoe matumizi kwa kadri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Na kama wewe uwezo wako mathalan ni shilingi 5,000, lakini kwa sababu ya ubakhili ukasema 1,000 tu ndio uwezo wangu, ukaficha, Allah anajua kwamba wewe waweza kupeleka 5,000 na sio 1,000. Allah anajua kwamba wewe waweza 2,000 lakini unasema 500. Allah anajua, pengine kumkomoa tu bwana, mimi siwezi bwana. Allah ndiye anayeruzuku na anajua. Kwa ukimfanyia finyu huyu na wewe utafanyiwa finyu juu yako. Allah tabaraka wa taala ni qadir. Tunataka uwe na ukweli katika nafsi yako kwa kile ambacho unakichuma. Anasema vipi kuhusu talaka ya kutundika? Mfano ukitoka tu hiyo ni talaka yako, mke naye akatoka, itakuwa ni talaka hiyo, ameachika. Tekeleza tu hapo kwa hapo, basi talaka imepita. Moja. Pili, mke anasema mke kaondoka kwa mume, karudi kwao na wazazi wametaka talaka, vipi eda na nafaka? Ametoka kwenda kwao kwa idhini ya nani? Kama ametoka kwenda kwao bila ya idhini yako, ameamua tu kwenda kwao, sheria mwanamke huyu anaitwa nashiza, anaitwa nashizatun, mwanamke aliyeasi kumwasi mume. Na mwanamke nashiza hana nafaka, unaelewa, hana matumizi. Katika moja ya haki anazopoteza ni kupewa nafaka, posho, kwa sababu ya nushuz, kule kuasi kumwasi mumewe. Na wanawake wengi wanafanya hivyo. Unaona hivi akimbia na kwao tu bila ya ruhusa na idhini ya mumewe. Na baadhi ya wazazi kwa sababu ya kutofahamu dini au kwa sababu ya kutumia ubabe, atamwambia wewe kaa hapa, aje hapa, basi mwanamke kweli akaa. Na jambo jingine kama mahdhur nyingine miongoni mwa mahdhurat ni swala mwanamke kusafiri, pengine anakwenda mbali kwao, hana mahram, na huku hakuaga kwa mume wake. Haya ni katika makosa ambayo wanayafanya sana wanawake, na ni katika mambo yasiyofaa kisheria. Na kuna wengine wanaandika taraka sawa sawa, sijui labda ni kwa sababu ya lahja au, lakini kama ni kijina haitwi taraka, ni talaka. Kama mtu anakosea kuandika basi ajue hivyo, na pia itwe hivyo talaka na sio taraka.
Naam, tafadhali.
Swali mawili nafikiri
Matanga yapo vipi?
natoa maelezo.
Sema muona kwamba yapo. Muona?
Siharusi mtu tatu kwa siku tatu, sehemu ya matanga au nini?
Hii tuseme matanga.
Sema matanga.
Kwa hiyo matanga mwanamke ambaye amefiwa na mume ni miezi 4 na siku 10. Matanga ya mwanamke ambaye amefiwa na mume ilikuwa ni miezi 4 na siku 10.
Maana kama ile sizungumze mfanye siku tatu.
Kwa sababu suala la mwanamke kukaa kutokujipamba au mtu kukaa kwa kutokujipamba ni mamoja, yuko katika nyumba ambayo pamefiwa au yuko nyumbani kwake. Sheria imekataza ili kwamba isizidi siku 3. Haya masala ya ahlul mayit kukusanyika wakakaa sehemu moja wakawa wanapikisha chakula wanakula, yani hakuna udhuru wowote. Mathalan, kwa mfano, labda mtu anaweza akaja kuja kufuata msiba, pengine alikufa ni baba yake, kaka yake, dada yake au mama au nani, ametoka mbali. Si rahisi kwamba siku hiyo akija siku hiyo aondoke, kwa kuwa anakotoka na hali zilivyo, anaweza kukaa siku 2, 5, ngapi. Sheria haijamkataza kwao pale, na kama mko wengi ndio tutaleta ndani, ndio tutalala chini, ni ndugu, mko hapa ndio nyumbani kwenu. Tunasema bidhaa hii, lakini sasa ile kitendo cha watu kukusanyika, wanakuja pale taazia, mnakaa nao, mnakula, mnafanya hivi siku 3, na kulala nje, hairuhusiwi kulala ndani, tulala vipi kitandani au uogi. Ili ni katika mambo yasiyofaa.
Basi alikuwepo lile nilikimbia.
Istawsu bin-nisa'i khaira, istawsu bin-nisa'i khaira, shikamaneni na wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wanawake kwa kheri.
Napiga.
Kwa hiyo masala inafika mwanamke mtu namna jana tulizungumza nadhani, mtu alivyokuwa na gubu au alivyokuwa mkali wa kupiga mpaka kiasi ambacho mke hawezi kuhimili tena kwa namna anavyopigwa, maana anapiga kisawasawa, kitu kidogo kashapiga mwanamke, na hali ya kuwa kuna hatua. Hatua ya tatu ni kupiga, sio? Asemaje Allah tabaraka wa taala katika sura An-Nisa, wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Mambo matatu, jambo la tatu. Na wale ambao mnaogopea unashiza wao, yani kule kutoka katika taa, fa'idhuhun, wapeni mawaidha, muwakanye kwamba jambo hili silitaki, jambo hili ikariri kwake, muongoze, mpe mawaidha hivyo. Hasikii sasa, haelewi kabisa kile unachomwambia, leo tufanye hivi, usifanye hivi, kesho afanye. Basi wahameni. Sasa hili litafaa zaidi watu wenye taaddud. Ndio hikma ya watu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Na sio majazana maneno, kuna hikma hii pia. Weka jambo lake pembeni, unamuhama katika malazi. Sasa ukiwa na mke mmoja ukimuhama, kwa wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Kisha ndio wadribuhunna, wapigeni, lakini dharba ambayo Mtume amefasiri dharban ghaira mubarrih, kipigo ambacho hakijeruhi. Ukampiga ukamvimbisha uso, ukamvimbisha mdomo, ukamvunja mkono. Mwanamke hapigwi namna hiyo, si sawa. Na mwanamke akishaonyesha utiifu, basi msitafute namna za kutaka kuwadhuru. Kwa hiyo mtu atakana awe na upole na hikma katika kuishi na ahli yake. Kweli kuna wanawake ni wakorofi, haya yapo, lakini ndio maana watu wakaambiwa wanapotaka kuoa wachague wake wa kuoa. Kileo mwanamke kitishia kupiga, akupiga wewe kweli. Sasa ulimtafuta nini? Mfano, au wewe ukizungumza neno moja, yeye kashazungumza 20. Tena zungumza taratibu, yeye tayari kashazungumza, watu wote wasikia, ili ukome mara nyingine. Usimfuate fate na maneno. Kwa nini unamfuata fate? Na wanawake wa aina hii huwezi kuiona uzuri nyumba yako.
Kama ikiwa mwanamke katika aina hiyo, uzuri watu wakaa wakaambizana wakasikilizana, mume asema kama mume na mke anakaa anasikiliza, ana hoja yake atasema hivyo hivyo, mazungumza nyinyi wenyewe mpaka mafika hatima. Si kwamba watu hawagombani hawakosani, watu wakosana, lakini wakakaa wakayazungumza. Hii mwanamke wa aina hiyo, maneno mpaka majirani, watu wengine wanasikia magombano, kutukana, si sawa, si jambo la sawa kabisa, na wala huyo hakufai katika ndoa yako. Na kadhalika mwanamume mwenye tabia hiyo hafai. Kasema mwanamume mwenye masimango, manyanyaso, kashfa kwa mke hafai huyo. Kwa afaa kuishi peke yake au atafute mtu mfano wake amuone, si kufu wa huyu. Sasa mtu apige mpaka imekuwa mwanamke anakuwa hana nafasi tena ya kuweza kuishi, basi awaite watu wake, aite ndugu zake, jamaa zake, kama ni baba, mjomba au nani, au alal aqal yule mshenga ambaye amekwenda kuposa kwao, au mtu ambaye anaweza kulisimamia jambo hili. Basi watu wazungumze, na kama mwanamke anataka kuachwa, basi mwanamume akitaka kufanya, mwanamke akitaka kufanya khul'u, basi mwanamume akubali khul'u hiyo. Hataki mwanamume kufanya kurudishiwa mahari yake, basi itumike njia ya kiserikali, alazimishwe. Maadamu mwanamke hataki tena ndoa, khalas, imma umpe talaka au afanye khul'u. Imma umpe talaka kwa sababu hakutaki tena, basi mpe talaka yake au khul'u, enda kufanya khul'u, urudishiwe mahari yako, khalas. Kama wadaiwa basi utajilipa mwenyewe huko, sio daiwa bwana. Lakini masala wanawake kukimbia kwenye nyumba zao wakawacha waume wakasafiri masafa marefu, hili si jambo la sawa sawa. Lakini na wanaume nao wawe na huruma na wanawake katika ndoa zao, na vile utakavyoishi wewe mwenyewe maisha yako ndivyo utakavyoyatengeneza. Ukitaka mwanamke awe juu yako, wewe uwe chini, itakuwa hivyo, kwa sababu kila mmoja hutafuta ukubwa. Hata mtoto mdogo atakakuwa juu ya baba yake. Ukiitoa fursa hiyo, mtoto atakuwa juu yako. Sasa hata mwanamke pengine mlingana kimaarifa, au pengine yeye ana akili zaidi kushinda wewe, na ajua kwamba huyu mimi anipate kiakili na maarifa, ajua hivyo, mbona yuko juu yangu, atafuta upenyo wewe, yeye awe juu. Ukiutoa tu upenyo huu, basi ushakwisha. Ndio hivyo, arrijalu qawwamuna ala nisa. Si kwamba mwanamke afanye vile anavyotaka yeye, bali jambo liende kwa mwongozo wa mwanamme, au washauriane katika jambo, katika mambo ya kifamilia, kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, sawa sawa, lakini si vile anavyotaka yeye, kwamba kila kitu wewe kuja pale wagombeshwa kweli kweli, wewe huna la kusema. Wakutana mara nyingine za kugombeshwa mbele ya watoto, ukafanywa kileo kama huyu mtoto mdogo huyu, huna maana kabisa. Kwa vile unavyojiweka hata wewe. Wewe simamia masuhulia yako, kuwa mume, kun rajulan. Lakini pamoja na hayo haina maana kwamba ule urujula sasa ni kupiga, kwamba lazima utie adabu upige ndio onekane. La, si hivyo. Mimi sikumbuki katika kusoma kwangu vitabu hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupiga hata siku moja, kwamba kapiga mwanamke sasa apige akakasirishwa, pamoja na kwamba aya imekuja kutoa nafasi. Kwa hiyo watu wasome muongozo huu, waangalie, wafuate, watu waishi vizuri na ahli zao. Jambo haliwezekani, waona kwamba kila unapokwenda na huyu mwanamke, mimi huyu hanifai mimi, mwache, mpe talaka basi. Waona kwamba kila ninapokwenda mimi sitamtimizia huyu haki yake kwa hivi alivyo au kwa hivi tulivyo, basi mpe talaka. Usitafute namna ya kwanza kumsimanga na kumnyanyasa au kuumia wewe, wala hujali, mpe talaka khalas. Allah atamjalia khairi na wewe Allah atakujalia khairi. Naam.
Hadithi hadithi tumeona Subai'a
Al-Aslami, naam.
kwa ajili ya akaingia yule,
Abu Sanabil
yani na tukiangalia ni muhimu na lazima
Al-Ghadban.
tuangalia hadithi katika upande ya kwamba huyu alikasirika.
Kwa ufupi nikijibu hili swali la pili la talaka ya al-ghadban, wanawachuoni wanaeleza kwamba talaka al-ghadban, ghadbani gani ambaye talaka yake itapita? Ni yule ambaye ile ghadhab imekuwa ni muhkam juu yake kiasi ambacho la yai hatambui anachokisema. Kuna watu wanaweza kufikia katika kiwango cha ghadhab akasema maneno ikawa hajui asema nini. Kama ikiwa mtu amefikia kiwango hicho, basi ni sawasawa na mtu majnun, amenyanyuliwa kalamu. Kwa hiyo ghadhab ikifika kiwango hicho, halas, hata akisema ameacha atakuwa. Ama ikiwa hajafikia kwenye kiwango hicho, ni ghadhabu tu za kawaida, talaka inapita, talaka itakuwa imepita na mke atakuwa ameachika. Sasa wewe mwenyewe ndo wajua kwamba hiyo talaka yako, hiyo hasira yako wewe ulifika kwenye kiwango gani? Ulifikia kwenye hali hiyo ya wazimu, ikawa wewe huelewi unachokisema. Kwa sababu asilimia wenyewe wanasema kwa asilimia kubwa mtu anapokuwa katika ghadhab akizungumza, basi kile anachokisema ndicho kilichoko katika moyo wake. Hata wewe akikwambia wewe kwanza hivi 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 hivi, basi ujue hivyo ndivyo anavyofikiria siku zote kuhusu wewe. Mnaelewa kusema? Mtu akawa amekasirika sasa, pengine umemuudhi, akazungumza maneno dhidi yako wewe. Kwa asilimia kubwa yale maneno yanayozungumza ndio ukweli alionao katika nafsi yake. Sija akasema wajua pale nilikuwa sijakusudia hivyo, hivyo ndivyo anavyoamini katika nafsi. Sasa unajua ala, kumbe huyu anaamini hivi, ndio fikra yake ilivyo, ule ndio ukweli hasa alionao, hata nini. Sasa ndio maana ikaambiwa mtu anapokuwa ameghadhibika basi akae chini, na pia unapokuwa umeghadhibika kaa kimya, usiseme, au chukua udhu, swali rakaa mbili. Usizungumze wakati wa ghadhab. Ukizungumza wakati wa ghadhab, kama ikiwa huna mizani au wakati wa furaha sana, utaharibu tu, utazungumza vitu ambavyo havipo katika uadilifu, utafedheheka, alafu utakuja kujuta, kwa nini pale mimi nilizungumza vipi? Kumbe ni furaha imekuzidi au ghadhabu imekuzidi. Lakini hikma, wewe tulia, kaa kimya mpaka ghadhabu ikisha, sema sasa kile ambacho unakizungumza, utafakari, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, yale ambayo yanastahili kusema utayasema, na yale ambayo unaona kwamba haya hayana maslahi ya kuyasema wayazuia, kwa sababu si kile unachokijua basi wakisema tu. Swali la pili lizuie, na maswali mengine kama kuna mengine hayajajibiwa pia mtayazuia kwenye darasa nyingine inshallah. Muda umeshakwenda. Na
Kwamba hapo tumeona katika nyumba yake sheria
imeondoka kwake nafaka. Kama kashatoroka atakwenda kwao, atakwenda kukaa huko kwao, kwa sababu hawatakiwi. La tukhrijuhunna, asemaje Allah tabaraka wa taala, la tukhrijuhunna illa an yatina bifahishatin wala yakhrujna, la tukhrijuhunna wala yakhrujna, yani msiwatoe wala wao wasitoke katika majumba, illa an yatina bifahishatin mubayyina. Kwa hiyo hawatakiwi kutoka, wakitoka watapata dhambi, na ukimtoa utapata dhambi. Kisha kishakwenda huko, atakaenda kwao,
kama yupo hapo ndani, lakini ndio hivyo nashi inakuwa
atabaki hapo, lakini nafaka, kwa maana kile unachomwambia hakutii. Hakuna nafaka juu yake.
ndani ya baada ya kubaki.
Akitaka kutoka kwenda kwao atakwenda sasa, atampeleka. Atakwenda kwao, sikashatoka yeye. Na akizungumza swala la kutoka, kwa sababu kutoka asharudi, yeye amerudi, amekuomba msamaha, amekaa pale, lakini nashu, kwa maana hana taa na wewe. Sitoke, atatoka. Usende hivi, fanye hivi, atafanya vile anavyojisikia yeye. Sasa huyu hana tena. Wallahu a'lam, watu tutaliangalia alafu.